Inaomba kabisa mtumishi wa Mungu wa pale Dar es Salaam na kule Tanga, kwa majina sikufahamu vizuri, ila nakujua kwa jina la nabii wa ishara, lakini pia kuna nabii mwingine anaitwa Bashando, lakini pia kuna huyu anaitwa Mbarikiwa, mchungaji wa kule Mbeya. Watumishi wa Mungu, mnakosa uvumilivu, mnakosa kuchukuliana, mnakosa kuchukuliana. Lakini pia ukiachilia mbali kukosa kuchukuliana, mnakosa pia pole. Siamini kabisa kama Mungu anaweza akutume ukaonye kwa lugha ambazo sio nzuri. Mungu hawezi kukutuma. Umemwona Stephen Jacob amekosea, ameanguka, na wewe Bwana akafunua macho yako ukaona mahali ambako ameanguka, alafu unaenda kumuonya au kumkaripia, alafu unamkaripia kwa matusi. Matusi sio lugha ya Mungu. Matusi, lugha chafu hizi za unajisi, sio lugha ya Mungu. Kuwaita watu mbwakoko, kuwaita watu mazombi, kuwaita watu mapopo, kuwaita watu wana mimba kwenye migongo. Mwanaume mwenzako unamwambia ana mimba kwenye mgongo.
Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari 15 imeandikwa kusema, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye ama asemaye kwa habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Hapa nadhani haraka sana swala la kumjibu kila mtu asemaye ama aulizaye kwa habari ya tumaini mlilonalo, kumjibu kila mtu kila wakati, muwe tayari. Hapo nadhani jibu itakuwa limeshapatikana. Kumjibu sawa, kumbe sawa, tuwe tunawajibu, tuwe tayari, ila kwa upole. Twende tuangalie upole. Na huko Yesu alinyamaza. Yesu yupi aliyenyamaza? Kasome Mathayo, Yohana 7 na 8. Uone Yesu alivyojibizana na watu wa aina moja kwa muda mrefu. Mnachafua injili, mnamchafua Yesu wetu. Yesu wetu, Yesu wenu mganga wa kijijini kwenu ndio Yesu wenu. Yesu huyu kujibu ni kila mtu anaposema kwa namna isiyo sawasawa, ukinyamaza manake ndio hivyo. Mungu hakutetei mahali ulipotakiwa kujieleza, kufafanua. Anyway, zingatia hili. Yesu unayemjua wewe, Yesu unayemjua wewe alijieleza alipoambiwa kwa Beelzebuli watoa pepo, hakusema namwachia Mungu. Tunakujua wewe ni Msamaria na una pepo, hakusema namwachia Mungu, alijibu. Ibrahimu, sisi ni wa Ibrahimu hajakuwako, wewe ulikuwako, wewe umekuwaje? Ibrahimu hajakuwako, wewe ulikuweko, wewe kijinga sana. Yesu alijibu, alifafanua. Sasa wewe Yesu mwenda wazimu ambaye mmempokea kutoka Ulaya kwenye briefcase, huyo mishio ninaye mwabudu. After all, nataka ufahamu watu wote ambao huwa hawajibu wakiambiwa mambo fulani mabaya, asilimia 80-90 ya hayo mambo kweli wanahusika nayo, wanaogopa kuyatibua wakifafanua. Lakini mbili, usipofafanua kile kinachokuwa kimesemwa kinyume cha wito wako, tumaini lako, imani yako, kinakuwa ndio kitu kinachojijenga kwenye maisha ya watu. Ni rahisi sana hata waliokuwa wakikuamini wakapoteza imani. Kwa hiyo huwa tunafafanua pia kwa ajili ya waliokuwa wanatuamini ili waweze kujua ukweli ambao ndiyo kitu mnaendelea nacho unaopita namna nyingine yoyote. Sasa tuingie kwenye upole. Sasa mchungaji, usitumie ukali sasa. Sijajua kama unaweza ukakaripia bila neno lenyewe kuwa na ukali. Tutaingia kwenye usitukane, usitumie majina ya wanyama. Yesu alikuwa mpole, amesema kwa upole.
Naenda kuchambua upole sasa. Naenda kuchambua upole na Yesu mwenyewe ya kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 29 anasema, jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa Yesu naye anakiri kwamba ni mpole. Kwa hiyo Mbarikiwa, wewe una tatizo, sio mpole. Twende na huyu kijana amesema unaonekana una moyo wa Mungu, lakini ukitaka kuwa na moyo wa Mungu tu ulionyooka, usiamini kwamba unaweza ukafurahisha kila mtu. Unaweza ukafanya watu wote, nyoka, nge, mbwa, kunguni, simba, nyumbu, waishi chumba kimoja na wote ukawaona wako salama, au wote ukawaita kwamba ni watumishi wa Mungu. Nataka ujue, kama unataka kwenda safari mbali, wewe kijana, wewe unaita mwalimu, na hii mnayoitanaga unaojiita mwalimu, naomba musielewe, yani muelewe, usiamini wewe ni mwalimu kwa sababu unasoma vitabu vingi au umeamua kujipa hilo jina. Ualimu wako uqualify kwa wanafunzi walio pass. Na kupasi kibiblia, tengeneza watu moja, aidha wanafanana wewe, sema mwanafunzi awe mkuu kuliko mwalimu wake, akikuwa sana atafanana yeye. Ama tengeneza watu wema wawe wanaonekana. Kama unatumia ni Biblia, kama ni mwalimu wa neno la Mungu, tengeneza watu wema wawe wanaonekana. Lakini kuwajaza viwanjani ama kusema sema tu hiyo ndo mimi mwalimu, mimi mwalimu. Huwezi hata mwalimu hii dunia huwezi ukawa mwalimu isipokuwa pana wanafunzi waliofaulu, pana wanafunzi wenye hatua yenye maana. Sasa nyie ni walimu tu, ni walimu, ni walimu. Mi napenda kufundisha, mi ni mwalimu. Hata wanaofundisha ushoga, wanaofundisha kuvuta sigara, bangi, usagaji na nini, nao ni walimu. Inategemea mwalimu wa nini. Jifunzeni kijana. Mimi nahisi wewe kijana, si huduma ya Kristo, nimesahau jina lako, hii nimetoa tu kwa dharura hapa. Mimi nahisi una roho ya Mungu ndani, ila ukitaka uende mbali, usiwe kijana unayeweza kutaka ukafurahisha wote, kina Bashando, kina nabii wa ishara, kina Mbarikiwa, wote nyie watumishi wa Mungu. Mungu sio mmoja kati ya sisi, Mungu sio mmoja. Aidha Mungu wa Bashando ndo Mungu wa kweli, Mungu wa nabii wa ishara ndio Mungu wa kweli, ama Mungu wangu ndo Mungu wa kweli. Nini? Matendo ndiyo yanayoonyesha Mungu yupi ni yupi. Mimi binafsi, mimi sina dhambi. Watu wanajikwaa sana, una dhambi? Yesu alisema, Yesu pia anayesema nani anishuhudiaye hana dhambi. Mimi sina dhambi, sifundishi vijana wangu kutenda uovu kwa aina yoyote, kukopa popote, kumwonea yoyote, kumdhulumu yoyote. Na nasema kama nimeona kijana wangu ana uovu wowote, toa taarifa. Mimi nahisi ni mtumishi wa Mungu kwa mazingira kama hayo. Sasa utakaponiweka kapu moja na mtu ambaye mara utasikia kule alishafanya hiki, kule alishafanya kile, alishabwatuka, ameoa yule, kaacha yule, aliwahi kuzini yule, aliwahi kufanya kile, kuna mtu aliingia inbox akamtongoza. Wote ni watumishi wa Mungu. Kaka kijana, jua comment na pongeza mitandaoni zina kikomo. Wito ambao kama ni wito wa Mungu kaweka ndani yako, ulinde hata kwa kuonekana uko upande mmoja, hata kama mko wawili au watatu. Hiyo nataka nikujulishe wewe kijana wa Arusha, si unaita huduma ya Kristo. Sasa tuje kwa Yesu mpole. Tuje kwa Yesu mpole. Hapa pana vitu vitatu kujibu kila mtu. Nimeshalisoma andiko lake na kuweka mfano ya Yesu alivyojibu. Kukaripia, kwamba huwezi ukasema unakaripia, unakemea, isipokuwa utumie lugha kali. Na tunakwenda kwenye kutoa lugha ya matusi, lakini tulipoishia kusoma ni hapa kwenye Yesu ni mpole. Twende kwa Yesu mpole tuone alivyotumia lugha za wanyama.
ambazo sasa ndo zinatamka kwamba ni kutokuwa mpole, ni kubagaza watu, ni kudhalilisha utu, mtu sio mnyama na vitu kadha wa kadha. Tusi ni pale utakapoanza kumsema mtu kitu ambacho unalenga kimchafue wakati si mchafu hivyo. Lakini wanyama, mtu alipofanya kitu kinachofanana na mnyama aliitwa hivyo, na Yesu aliendelea kuwa ni mpole. Upole kama mjui, upole sio hivi. Upole ni kufanya kwa utulivu, ni sawa na hekima, ni kufanya palipotakiwa kufanya. Ndio maana mnasikia Mungu ni mpole lakini mwingi wa hasira. Anyway, kwa upole sio uzube. Unielewi? Hebu basi tumuone Yesu mpole. Tumuone Yesu mpole. Kwanza tuende katika Mathayo 15 mstari, nisome kisa kirefu kidogo hapa kwa haraka. Mathayo 15 mstari wa 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando ya pande za Tiro na Sidoni, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatoka akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea akamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie tafadhali. Yesu akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, lakini si vema kuchukua chakula cha watoto kuwapa mbwa. Kilichoendelea pale mbele, yule mwanamke akaanza kusema hata mbwa hula sehemu ya makombo ya watoto. Ndipo Yesu akasema, kumbe wewe imani yako ni kubwa, mtoto wako amepona. Amekubali kuitwa mbwa kwa sababu kwa matendo ya baba zake yalifanya watu wengine watoke kwenye hadhi ya kuwa binadamu wakawa mithili ya mbwa. Ni matendo gani utakayotenda yakifanana na mnyama wa aina fulani, automatically unakuwa na sifa za kuitwa hilo jina. Huko sio kubagaza, huko sio kudhalilishwa, huko sio kutukanwa, huko ni kuamshwa ili uweze kujua ukubwa wa chukizo linalokuwa limefanywa na wewe ama waliokutangulia, na wewe umekuja kwa jina lao au kwa sura yao. Yesu huyo ndiye mpole. Tumwone mpole. Twende katika Mathayo 12 mstari wa 33. 12 mstari wa 33. No, tusome tu 34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Enyi wazao wa nyoka. Yesu mpole. Usiseme majina ya wanyama hapa haraka sana mtakimbilia, kwani wewe ni Yesu? Yohana naye alisema, Yohana naye tumsome Yohana alisema, na watu wengine nitakuongezea hapa tu. Tumsome Yohana katika Luka sura ya 3 mstari wa 7. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili wabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Haya, wewe sio Yohana, wewe mimi ni muamini, ni mtu ninayepita katika njia za hao. Namfuata Paulo kama alivyomfuata Yesu, au namfuata Yesu. Mimi ni mwana wa Mungu, ni mbegu, ni roho aliyekuwa ndani ya Yesu ndo aliye roho ndani yangu. Nataka tu ujue wanyama wanaweza kutajwa ukionyesha tabia ya wanyama hao. Ukionyesha tabia ya nyoka utaitwa nyoka automatically. Tumalizie hiyo Yesu nasema, enyi uzao wa nyoka, enyi uzao wa nyoka. Yatosha hayo, niende mnyama mwingine. Nyoka, niachane na hiyo 23, Mathayo 23 nasema enyi nyoka wana wa majoka. Tena hiyo niende Luka 13 tusome mnyama mwingine. Luka 13 tusome mnyama mwingine ambaye ametajwa na awamu hii anaambiwa ni mfalme. Awamu hii anaambiwa ni mfalme. 13 mstari wa 31, Luka 13 mstari wa 31. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Kamwambieni mbweha yule Herode. Haya wanadamu, twende mnyama mwingine. Usiseme watu popo. Popo haeleweki, haeleweki. Yani haeleweki ni mnyama, haeleweki ndege, ueleweki ni mtu wa haki au unapinga waovu. Waovu nataka wawe wema, waone wema, wema nataka waone waovu. Yani kote huko, kwa wema unajifanya mwema, kwa waovu unajifanya mwovu, ili ule, ili ushibe, ili upate uungwaji mkono. Huo ni upopo. Unafanya kitu kwa makusudi ya mtu apate madhara. Wewe ni nyoka. Samueli wa pili, tumuone mnyama mwingine, sura ya 16 mstari wa 9. Tumuone mnyama mwingine. Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlani mfalme bwana wangu? Mahali pengine Samueli wa kwanza, Daudi anamwambia Sauli, unakuja kumtafuta nani, kumwinda nani, mbwa mfu au kiroboto? Anyway, takaofahamu mwanadamu amekuwa akiwekewa mifano ya kuwa mnyama na kuitwa majina ya moja, mnyama wa ovyo, sawa na tabia anayokuwa ameonyesha. Ni kuonye tu ya kijana, safari bado ni ndefu. Kama nataka kwenda mbali, nenda na upande mmoja. Tunakuwa tumeshawafuatilia sana, wakati mwingine tunaona ni kama ni ma upcoming. Tunakuwa ni kama nenda na upande, yani ukitaka uende mbali, uende mbali, nenda na upande mmoja utakaojua ni wa haki, lakini usikusanye nge na nyoka na mbwa na mijusi na paka na panya ukadhani vitaishi zizi moja. Mwite mtumishi wa Mungu, mwite mtu wa Mungu kwa tabia specific. Onyesha tabia hizi na mtumishi wa Mungu za mtu wa Mungu. Anayefanya hivi ni mtu wa Mungu, anayefanya hivi hapana. Lakini usiwaite wote watumishi wa Mungu ili utake kupita katikati uonekane ni mwema kwa viewers, mwema si pande zote. Kwa mtu kama mimi sipendi, sikubaliani, siwi pamoja na mtu utakayekuwa pande zote. Chagua moja, kama ni kulia kulia, kama ni kushoto kushoto, kama ni njia ya haki pita kwenye haki, kama njia ya uovu pita kwenye uovu wazi wazi. Lakini ukanichanganya na kina Bashando na kina nabii wa ishara, watumishi wa Mungu pamoja, wote tunamtumikia Mungu. Mimi sio wa aina hiyo, sio wa aina hiyo kaka, sio wa aina hiyo. Imenigharimu ndio, imeniacha mpweke siku nyingi ndio, lakini imani ni hiyo, imani ni hiyo. Sasa mimi sio mtumishi wa Mungu, sawa? Wasifie akina Bashando, wasifie akina nabii wa ishara, sema hao ni watumishi wa Mungu. Lakini swala la kuonyana, kukemeana, kukaripiana, Biblia inasema mkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa ulimi wake. Kukaripia, uwezi ukakaripia, ni mpaka umetumia neno kali, na Biblia imetaka tutumie neno kali panapobidi, kwa sababu mtu huyu anakuwa hajasikia kwa neno la upole lililoonywa au kufundishwa ama kuelekezwa na namna zingine ambazo Mungu hutumia.
Watu wengine. Utaamua kwa mfano mimi kujibizana, tunaweza tukajibizana mara kadhaa, lakini wakati mwingine huwa najua kile kimoja ninachokuwa nimekujibu kule mwanzoni kinatosha kuwa mbadala wa mengine yote ambayo utakuwa unayasema huku mbele. Kwa hiyo sawa, ila kuna waliowahi kusema wapambane na Mbarikiwa, ulikuwa ndio mwisho wao pale. Walipoteza imani hata kwa wachache waliokuwa wakiwaamini. Yaani nakuta kijana yuko vizuri na kwa namna moja nyingine anaonekana yuko kwenye njia ni kama ya haki. Kuna kijana kwa si Tocha Mlinzi, kuna kina si mchungaji Pastor Ezekiel, kuna wapo wengi waliojaribu ni kama kutaka wakabili si Mbarikiwa. Hata kama ulikuwa kwenye njia ya haki, kuna watu walikuwa na kuelewa hivi kiasi, ukionekana ni popo unapoteza umana, unaweza ukapotea jumla. Fika mahala, sikatai kutoa comment yoyote juu ya Mbarikiwa, sikatai kutoa comment, na wakati mwingine mimi nawajibugi, ujue najua akili yako iko sawa na bado roho ya Mungu iko ndani yako. Kuna kijana mwingine hapa anaitwa Samson, yuko jiani hapo, nishawahi kwenda kuhubiri kwenye kanisa lake hapo Arusha. Huwa najibugi mengi, nishawahi kuwa namjibu Samson kwa sababu hata akikwambia kanisani kwake sikumaliza semina na niliacha wakati watu wanahitaji zaidi, lakini baada ya kuona matakataka fulani hivi. Sasa nasemaga mengi, simjibu kwa sababu kwanza nafahamu hana namna yoyote ambayo hata ni mtu tu pengine anapuuzwa na hata watu wanaokuwa wamewalenga. Klipu zake zingine kusikia unakuta imepita mwaka ndo anakuja kusikia na kuona. Kwa wakati mwingine tunapowajibu ni upendo. Chuma unoa chuma ndivyo mtu unoavyo uso wa rafiki yake. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake. Wakati mwingine tunapowajibu ni tunaboresha wito wenu, tunaboresha makusudi ya Mungu ndani yenu, wala sio vita. Tunafafanua ili kuwatanua vichwa vyenu. Inatosha. Niko kwenye ibada ya ndoa, nafungisha watoto wangu. Ndio maana leo mnaniona nimevaa, niko kwenye ili gwanda ambalo siku hizi wasilivagi sana. Sasa wakati mwingine tunapokuwa na watu mchanganyiko, wanapenda tuonekane kwa sura moja. Kwa hiyo nimesimamisha kwa muda hii, sema hata kama sitarusha mapema hiki, basi utafuatilia ibada ya ndoa live section. Wale mnasema we kazi yako kujibu tu, hapana, hujui kuingia kwenye live section. Ingia kwenye live section, kila siku utakuta mahubiri yasiyo ambayo unaweza ukayaita ndo injili, ndo neno la Mungu. Sasa unapenda tu visa, unapenda tu visa tu, ukiona kakisa fulani ndo tunakuangalia. Otherwise mahubiri yapo kila siku. Sisi tunafanya ibada kama mitume na watu wa Mungu, kwamba kila siku walikusanyika hekaluni na majumbani mwao. Kwa hiyo ukiweza, kama nia yako ni kujifunza, nenda kajifunza, na ikiwezekana pia ujifunze msingi wa ndoa. Siku inafungishwa ndoa, uweze kujua kitu kilicho mbali kabisa na ngono na zinaa, ambazo kwa kipande kikubwa ndivyo malaya hujua kwamba ni msingi na kiunganishi cha ndoa. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Sema itengeze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa. Ama afaye katika Bwana tangu sasa apate pumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Ni maana neno Maranatha.